Kwa mbali akishuka. Wakati walipomuona na kumtambua kwamba huyu ndugu yetu, na kutambua ile kanzu ndefu aliyokuwa amevaa, wakasemezana, wakakaa kikao, wakakaa mkutano, wakaanza kujadili. Mwenyekiti wao alikuwa ni nani? Tutawauliza tukienda mbinguni. Sasa akaanza kuulizwa, kujipanga kwamba huyu jamaa kwa hakika sasa, kwa kuwa anakuja amejirengesha mwenyewe, kwa kuwa akifika mahali hapa tumuue, hasitahili kuishi, maana alitudharau siku ile kwenye ule mkutano wa nyumbani, alieleza mambo ya ajabu kwamba sisi tutamuinamia, atatutawala. Sasa kazi ni moja, tumkamate, tumuue, halafu tuone jeuri ya ndoto yake. Wale ndugu wakati wanajadili, wamemaliza kujadili, akatokea mmoja wao kati ya ndugu zake akasema, hapana, hakuna sababu ya kumuua mtu huyu, tumkamate tumtupe kwenye birika. Na tunapozungumza habari ya birika, tuna maana kwamba ni Kiswahili kilichotumika kwa wakati ule, ni kisima ambacho kilikuwa kinawekwa maji wakati wakienda kuchunga au watu wanapita sehemu ile, maji yalikuwa wanajihudumia kwa maji hayo. Lakini kwa bahati nzuri wanazungumza juu ya birika lile au kisima kile, maji ya kisima kile yalikuwa yamekauka. Wakakubaliana kwamba jamaa akifika hapa hakuna mjadala mwingine. Yusufu amefika mahali pale, alipoanza kuwasalimia anawakuta kila mmoja ana uso wa kukunjamana, hana amani naye, akiangalia mifugo iko kule kwa mbali. Yaani alijitahidi kwa kila inavyowezekana na salamu kutoka kwa baba yake, lakini watu walikaa kimya. Hatimaye wakamkamata, wakamvua kanzu yake, wakamtupa kwenye birika ile. Walipokuwa wamemtupa kule, wanaendelea na mambo yao, wametoka kule, wamekaa muda wa kutosha, wakawa na mkutano mwingine wa kula na kunywa. Sasa wakati wanakula na Yusufu yuko kule kwenye kisima, Yusufu naye pengine akaanzisha pambio, sio kuwalaumu wale ndugu zake, akaanza kumtukuza Mungu akiwa kwenye kisima kile, akamsifu Mungu. Akiona kwamba haitoshi, Yusufu akaamua kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kushuka kufanya mapatano mapya na Mungu, kwamba Mungu, mimi ninaishi na wewe na wewe unaishi na mimi, iweje ukubali wewe Mungu tukae kwenye kisima hiki? Sasa wakati Yusufu anafanya mapatano na Mungu kwa upya, anamkumbusha Mungu kwamba mimi naishi na wewe na nimekubali kutembea na wewe kutoka nyumbani. Sasa wewe na mimi tumewekwa kwenye kisima hiki, nauliza rehema juu yangu, na wewe mwenyewe utakubali tuendelee kukaa kwenye kisima hiki? Mungu akasema sikubali. Walipokuwa amemwambia Yusufu kwamba sikubali kukaa kwenye kisima hiki, Mungu akatazama, akaangalia kwamba njia hii ni njia wanayopita wafanyabiashara. Akakimbia kwa wale wafanyabiashara, akaanza kuwanongoneza kwa moyo wa ndani kwamba safari yenu ya kutoka kwenye biashara yenu sasa ni zamu ya kwenda kuuza, maana mmekwenda kununua ili kwamba mkauze mpate faida. Wakati Yusufu huku anaendelea kuchapa pambio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anaendelea kuchapa pambio kwenye kisima, anamtukuza Mungu, na Mungu anaamua kuhamisha mawazo. Wale jamaa wamekaa wako wanakula chakula, tena chakula walichokipenda, wamefurahi sana. Walipoyainua macho yao, kumbuka nimezungumza kuishi na Mungu, na mtu anayeishi na Mungu yuko kisimani, lakini Mungu pia yuko kisimani, hawezi kukubali kuendelea kukaa kule. Akaangalia, akainua macho yake. Alipowatazama wale ndugu, akawainua macho yao. Walipoinua macho yao, wakaona wafanyabiashara wametokea kwa mbali, wanapita njia ile ile. Mungu akaamua kuingia kwenye moyo wa mtu mmoja kwamba jamaa zangu, katika ile familia, ndugu zake na Yusufu, katika wale watu 10 walioketi mahali pale, 10, akaamua kuambia kwamba jamani, ni hatari kumwaga damu ya huyu jamaa. Huyu kwanza ni ndugu yetu, na kama ni ndugu yetu itatufaa nini kumwaga damu ya ndugu yetu? Si bora tu tumuuze Kwa wale wafanyabiashara, watu wote ndugu zake wakaliunga mkono. Walipokuwa wameliunga mkono, wakakaa kitako, wakaona kwamba haitoshi, kwa sababu sasa kile kisima sio kisima kifupi. Wakafanya mpango, wakaenda mpaka kisimani pale walipomtupa Yusufu, wakafanya mpango wa kumpa nyenzo za kumpandisha kutoka kule kwenye kisima, wakamwinua wakamsogeza kwa juu. Walipokuwepo pale wakamwangalia, lakini bado hawacheki naye, wamekasirika. Wale jamaa wanaofanya biashara wakakaribia. Walipokuwa wamefika mahali pale, wakapigwa mkono. Walipokuwa wamesimamishwa, wakamwambia sisi hapa tuna dili. Dili gani tena? Kuna biashara. Hiyo biashara nayo ikoje? Kuna huyu jamaa, hebu mtupe za kwetu kidogo, nyie mtembee naye. Yesu wafanya biashara wakakubaliana. Walipokuwa wamekubaliana, wakapewa, Biblia inazungumza ukiendelea kusoma, vipande 20 walivyopewa wakaweka mfukoni, wakaanza safari na Yusufu. Wakati Yusufu anatembea na wale jamaa, kumbuka Yusufu harudi nyumbani. Mmoja wao anaitwa Rubeni, alipokwenda kuangalia kule kisimani, naelekea hapa kwenye ushirika huu, hakuwepo wakati wanamtoa kisimani. Alipokiangalia kile kisima akamkuta Yusufu hayumo, na yeye alikuwa na mpango kwamba atakapokuja wale ndugu wakienda kule kuangalia mifugo amtoe amrejeshe nyumbani. Sasa akakuta hayupo. Alipomkuta hayupo akaanza kupiga kelele na kuuliza maswali, ndugu yetu hayupo kisimani tena, amekwenda wapi? Lakini wale jamaa hawakumpa majibu, isipokuwa wakatoka na ile kanzu wakaenda mpaka kwa baba yao ili kwamba kumweleza yaliyotukia baba yao. Walipofika nyumbani wakamwambia, baba, itambue nguo hii kwamba ni ya nani, pengine ni ya kijana Yusufu, lakini hatujui yaliyompata, pengine mnyama mkali amemurarua. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anaendelea na msafara, yuko safarini, anaenda, ameuzwa tayari. Baadaye baba yake alipotambua ile kanzu akaanza maombolezo makali. Wakati anaomboleza, watu walijitahidi kumnyamazisha, lakini hakukubali, kwa sababu ni mtoto wa uzeeni, mtoto wake katika watoto wa Raheli waliozaliwa kwenye tumbo la Raheli, na huyu Yusufu alikuwemo. Akakasirika sana, akapiga kelele, akaomboleza, na mida ikaenda. Hawa jamaa baadaye, mpango wa Mungu, kwa sababu alikuwa ameota ndoto na Yusufu alisimama na ndoto ile aliyoiota. Sasa wako kwenye safari, wanaenda Misri. Wakaenda kwa sababu Yusufu ametembea na Mungu. Walipofika Misri, wale wafanyabiashara, Mungu akawageuza macho na mioyo yao, wakaona kwamba huyu jamaa sehemu ya kumuuza na kupata fedha nzuri ni kwa msimamizi askari mkuu katika nchi ya Misri. Walipompeleka kule Misri kwa askari, askari naye alivyomuona akapendezeshwa naye, akaanza kutoa fedha zake akamnunua. Kumbuka Yusufu ametoka kwa baba yake, amewekwa kisimani, lakini tayari anatoka kisimani anapelekwa sehemu yenye heshima ya kwanza. Alipofika pale kwa yule askari amemnunua, akapewa kuwepo pale na kazi za pale nyumbani. Na kwa sababu alikuwa anaishi na Mungu, kwa sababu alikuwa anatembea na Mungu, na Mungu alikuwa anamjua na hajawahi kujichafua, Mungu akamkubali na Mungu akamkabidhi kila kitu kilichoko pale nyumbani kwa askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa amekabidhiwa Yusufu kila kitu pale, hakuna chochote mtu wa aina yoyote, kwa sababu aliwakuta wasaidizi wengine wapo, lakini hakuna kilichofanyika kabla ya Yusufu hajatamuka. Na wakati yuko mahali pale, siku moja Yusufu sasa yuko pale nyumbani, anafikiria sana, moyo wake umefurahi, amekula supu pale kwa afande, anapiga hesabu kwamba hii supu ya hapa kwa afande imekaa vizuri, moyo umependezesha sana. Akaanza kukumbuka maneno ya Mungu kwamba Mungu huyu aliyeniokoa kutoka kisimani, Amenileta hapa kwa huyu askari, na huyu askari sio ndugu yangu wala sio mtu wa kabila yangu. Lakini kumbuka, Mungu akaanza kumkumbusha Mungu. Yuko pale nyumbani akaanza kumkumbusha Mungu kwa maombi. Ndiyo maana unaona kanisa wanapiga kelele, tuombe Mungu, kwamba huwezi kufaulu usipoomba. Hata kama unakwenda kutumika serikalini au wapi, lazima uandike maombi. Wakujadili, ukishaona maombi yako yanakubaliwa, ndipo unapofanikiwa kupokea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu akaona taa haitoshi, nimekaa muda wa kutosha hapa, lakini Mungu aliniambia. Anaanza kumwambia Mungu sasa, wewe Mungu ulisema na mimi nikiwa kijana wa miaka 17, niko kwa baba yangu na mama yangu, ulinionyesha vitu nitakavyovifanya, na mimi niliwaambia ndugu zangu, nikawaonyesha, na baada ya kuwaonyesha walikasirika, wakasema haiwezekani. Sasa akamkumbusha Mungu kwamba ni kweli Mungu, haiwezekani kufanikiwa kuwa mtu mkubwa na vile ulivyokubaliana na mimi kwamba vitakuja kwangu. Sasa niko hapa, niko utumwani. Inakuwa akafanya njia. Mke wa kamanda yule sasa akaanza kumtazama Yusufu kwa jicho la pili, akamuona Yusufu amependeza zaidi, ni mtu mzuri zaidi. Kumbuka kanzu yake ndefu ilishabakia kule na iko kwa baba yake kule, baba yake ameitambua, lakini ina uchafu wa damu iliyoviringishwa na vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu wakati anajimwaga mwaga kwa Mungu, anafanya mapatano mapya na Mungu, mke wa kamanda amekasirika, anasema lazima utalala na mimi. Yusufu ukiendelea kusoma hapa chini, anaeleza, anayo maelezo mazuri, anasema nitamkosaje Mungu? Nimkoseje Mungu? Niachaneje na Mungu ambaye amenitoa kwenye kisima, ambaye amenileta mahali hapa? Kwa hali hiyo sikubali. Kumbe anaendelea kusema habari zile, ameshamkumbusha Mungu kwamba safari yangu ya mafanikio inakaribia. Na baadaye akaingia kwenye ile nyumba, yuko chumbani anafanya usafi, anazunguka, anafanya mambo yote ya ndani. Yule mama alipotazama kulia na kushoto haoni mtu, ikamulazimu kumwambia Yusufu kwamba leo ndiyo leo, kile ulichokikataa utakitimiza leo. Wakati yule mama anamwambia Yusufu kwamba leo ndiyo leo, Yusufu naye akamwambia Mungu kwamba leo ndiyo leo, itambulike kwamba uko Mungu unayoishi na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu unayeishi na mimi. Baadaye yule mama akaona haiwezekani, hakumjua Yusufu. Yusufu akamwimbia pambio yule mama, pambio nzuri. Na inasemekana kihistoria kwamba wakati anaimba ile pambio, Mungu aliweka sauti mpya ndani ya Yusufu iliyomvuta yule mama zaidi. Sasa wakati yule mama anasikia ile sauti, akili yake ikachanganyikiwa, akasema huyu bwana ananichelewesha. Alipokuja kutaka kumvamia Yusufu, Yusufu akaona, maana zamani walivaa vikoi, Yusufu akaona hapa ndio sehemu ya kukimbia. Wakati yule mama anakwenda kumvamia Yusufu, akasema hata nitamkosaje Mungu huyu? Akaamua kukivua kikoi, akamtupia yule mama. Mama akabaka anang'ang'aniana na kikoi. Yusufu akawa yuko nje ametulia, anajiuliza na kumuuliza Mungu maswali kwamba hivi ni wewe Mungu yule yule uliyekuja kwangu siku ile kwenye ndoto nikashuhudia na ndugu zangu, huwezi kunisaidia? Sasa hapa mambo yataharibika, maana sasa mambo, huyu mama naona anaanzisha kitu kipya. Kumbe Yusufu hakujua kwamba ni njia na ndiyo safari ya kwenda kwenye mafanikio. Yule mama alivyomwona kamanda ameingia pale ndani, si unajua tena kina mama akianza kukubembeleza mzee, naweza kugombana na majirani wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, huyu jirani leo alikuja na mawe na vijana wake, wakafika hapa nyumbani, wanaona tamu jinsi ulivyochafuka, wamerusha uchafu, nimefagia mpaka nimechoka. Utaanza kugombana na majirani, mama akisema, maana hakuna hata sehemu ya kujihoji. Sasa huyu askari kamanda alivyosikia kusauti kutoka kwa mke wake kwamba huyu bwana amevuruga, kwanza ni mgeni katika nchi hii, Mwebrania umemleta hapa ili kwamba aweze kutuharibu. Sasa wakati aliponivamia ili kwamba aweze kufanya uzinzi na mimi, nilivyopiga